Ndugu zangu, ninawasalimu katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Niwakaribishe tena katika siku hii ya Jumatano kwa ajili ya kushirikishana neno la Mungu. Na katika siku hii nitapenda tuangalie kwa pamoja ahadi kubwa za Mungu anazotupa sisi kama watoto wake. Nami nitapenda tuongozwe na neno la Mungu kutoka Injili ile ya Luka Mtakatifu, mlango ule wa 12 kuanzia mstari ule wa 4. Na neno linasema hivi: Nami nawaambia ninyi rafiki zangu, msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawawezi kutenda zaidi. Lakini nitawaonya mtakaye muogopa. Muogopeni yule ambaye akiisha kumuua mtu ana uweza wa kumtupa katika jehanamu. Na nawaambia muogopeni huyo. Je, mashomoro watano hawauzwi kwa senti 2? Wala hasahauliwi hata mmoja wao mbele za Mungu. Lakini hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Nami nawaambia, kila atakaye nikiri mbele za watu, Mwana wa Adamu naye atamkiri yeye mbele ya malaika wa Mungu. Na mwenye kunikana mbele ya watu, huyo atakanwa mbele ya malaika wa Mungu. Na kila mtu atakayenena neno juu ya Mwana wa Adamu atasamehewa, bali aliyemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Na watakapowapeleka ninyi mbele ya masinagogi na maliwali na wenye mamlaka, msifadhaike kwa kuwaza maneno yenu jinsi mtakavyojibu au kusema, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile yapasayo kusema. Na tuanze kwa sala. Mungu uliye Baba yetu, tunakushukuru sana kwa sababu wewe ni Mungu na uaminifu wako kwetu ni mkubwa kweli. Na leo hivi unatembea nasi katika ahadi hizi, katufundishe ahadi zako, na tena katupe nguvu ya imani katika kuzishika na kuziamini kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya utukufu wako. Na leo hivi tubariki Bwana kwa neno hili, katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amin. Ndugu zangu, nimeona ni vema siku hii ya leo tuangalie moja ya ahadi ambazo Bwana Yesu anatupa sisi kama wafuasi wake. Bwana Yesu amesema mengi, na anayoyasema Bwana ni yale ambayo hata manabii wa kale waliyasema na Mungu akayatenda kwa wale watu wa Mungu ambao walimfuata Mungu kwa uaminifu katika siku za Agano la Kale. Na Bwana Yesu anatujia hapa na ahadi moja kubwa sana. Tunapita mara nyingi katika mapito mbalimbali. Tunaingia kwenye mahangaiko ya kila namna. Tunakutana na shida na tabu ambazo wakati mwingine hata tunajiuliza yuko wapi Bwana? Na sisi kama wanadamu tunasahau haraka, tunalemewa haraka, na tena tunaona kushindwa haraka. Lakini Bwana anatukumbusha, na ndio maana tumepewa neno hili la uzima, na zaidi sana ndio maana tumepewa ahadi hizi za kuweza kutushika. Neno hili ambalo nimelisoma katika Luka, ukilisoma katika Mathayo mlango ule wa 10, karibu sehemu zile zina mtiririko wa namna yake tofauti kidogo na ule ambao tunauona katika Injili ya Luka Mtakatifu. Tofauti za uandishi huu katika mtiririko, tukumbuke tu kwamba neno la Mungu limeandikwa kutoka vyanzo, hasa Agano Jipya.
Katika Injili hizi nne tunazosoma limeandikwa kutoka vyanzo mbalimbali. Na kwa wale ambao wamepata fursa ya kusoma zaidi juu ya imani ya Kikristo wataweza kukumbuka kwamba kuna na nyaraka mbalimbali ambazo hatunazo katika Biblia tulionayo. Lakini vile vile kuna masimulizi ya namna mbalimbali juu ya imani ya Kikristo, juu ya makundi ya Wakristo ambayo hayatokei sana na hayakusikika sana kwa sababu ya misuguano, mateso ambayo yalilipata kanisa. Kuna makundi ambayo yalipotea, kama vile vile kulivyo na nyaraka ambazo zilipotea. Na waandishi hawa wanapoandika, kuna vyanzo mbalimbali wao, tukiamini na kujua kwamba tena hawa walikuwa na Bwana Yesu, na tujue kwamba swala la Bwana Yesu na kazi alizofanya na miujiza yake ilikuwa ni kama habari za nyakati zetu, kwamba kunapotokea tukio linasimuliwa, linapokelewa na mwingine, linasimuliwa, na jinsi linavyokwenda linapata sura mbalimbali. Na tukumbuke kwamba njia za mawasiliano wakati ule hazikuwa rahisi hivyo, lakini wenzetu wamejitahidi kutunza. Kwa hiyo tofauti hizi nyingine ndogo ndogo ambazo tunaziona, sio kwamba ni kitu cha kushangaza sana kwamba katika mtiririko wa simulizi unakuta kwamba Mathayo anaeleza habari hii hii tuliyoisoma kufuatana na kuitwa kwa wanafunzi au kuteuliwa kwa wanafunzi wale 12 ambao ni mitume, au kuitwa kwa wanafunzi wale 12, na wakati huo huo wakiandamana na utume, ambapo Luka yeye katika uandishi wake anafanya kitu tofauti, ni katikati kabisa ya mafundisho, Bwana Yesu akizungumza na makutano maelfu kwa maelfu, ndipo analeta habari ile ile. Si hicho sio cha muhimu sana, lakini cha muhimu ni kwamba waandishi wote watatu ambao tunawaita wa synoptic wanaleta taarifa zile, ama wawili wao, au kwa namna nyingine Yohana kama naye kwa simulizi zake anavyokwenda peke yake. Maadamu kila mmoja alikuwa na ushahidi na sababu za kutumia vyanzo alivyokuwa navyo, watu hawa wote kwa pamoja wanatuletea habari ambazo lengo lake ni kutujenga sisi na kutuimarisha. Na hii ya kwamba ahadi hizi zinaletwa na waandishi hawa kwa lugha tofauti, lakini ukiangalia maana yake ni ile ile, inatuonyesha kabisa kwamba Bwana alitupa ahadi hizo. Lakini je, si zaidi sana kwamba yale ambayo tumeyaona yeye mwenyewe Bwana Yesu katika kazi yake akiyafanya, yaliyompata, alivyoweza kushinda, ni ushahidi wa kutosha kwamba tunazo ahadi za Mungu ambazo tunatembea nazo na ambazo zinatupa ulinzi. Na nadhani hilo ndilo linaloimarisha imani yetu. Kwa hiyo katika siku hii ya leo tunapoangalia somo hili, ni ahadi mojawapo ambayo Bwana Yesu anatupa, ahadi juu ya ulinzi wetu. Mungu hakutuita tu bure hivi hivi. Ametuita na ametuita na kutupa ulinzi. Na alikuwa anazungumza ama na wanafunzi wakati anawaasa kuwaandaa kwa kuwatuma juu ya mambo yatakayowakuta kama ambavyo sisi tumetumwa nasi ulimwenguni, au walipokuwa anaongea na makutano akiwaonya juu ya chachu ya Mafarisayo. Hivyo vyote ambavyo Bwana alikuwa anafanya au makundi aliyokuwa anazungumza nayo, alizungumza kwa makusudi ya kunyanyua juu na kuonyesha nguvu ya Mungu na ulinzi ambao anatupa dhidi ya wale ambao katika mawazo na mazoea yetu kulingana na miundo ya jamii zetu huenda ikawa tunawaogopa sana, na wakati mwingine kuwaogopa kiasi cha kupoteza hata picha ya ukuu wa Mungu na heshima na imani anayostahili kutoka kwetu, ambapo tunavihamisha hivyo na kuviweka kwa vile vitu ambavyo tunaona kwamba vina nguvu juu yetu. Kwa hiyo Bwana Yesu analeta Ahadi hii hata kwetu sisi. Ndugu zangu, kwenda na Bwana Yesu katika maisha si jambo rahisi, na Bwana hili ameliweka wazi tena na tena na tena. Na leo hivi tunapenda kukumbushana hata sisi juu ya ahadi hizi. Hii ni ahadi ambayo inaletwa kwetu, lakini ili kuweza kuzifaidi ahadi za Mungu tunahitajika kuwa na imani, kuamini katika ahadi zile ili kuzipokea na kuona kwamba ni za kwetu, ni kwa faida yetu. Tutafanya juhudi zote na mambo mengine yote, lakini kuna mahali ambapo ahadi za Mungu ni lazima zitushike. Na kazi ya ahadi hizi za Mungu ni kutuvusha mahali pale ambapo ni pagumu sana, na imani yetu labda imeingia taabuni, tumekumbana na mashaka. Ahadi inakuja na nguvu zake zote na kutuamsha kwa upya, na tunaweza kwa ahadi ile kumwambia Baba kwamba tazama, ulisema hivi na vile, na wewe ninaomba sasa katika wakati huu ukatimize hilo. Kuingia katika shida ya kiimani sio jambo la ajabu sana. Kuona mashaka juu ya mambo katika ulimwengu tunaoishi sio jambo la ajabu sana. Tumeona hata manabii wakubwa wa kale kama wakina Eliya waliingia katika hali zile. Tunaona Musa katika wakati wake, pamoja na urafiki wa karibu na Mungu, aliingia katika mashaka yale alipoingia katika taabu kubwa. Kina Haruni, makuhani wakuu wa kwanza kabisa, kuhani mkuu wa kwanza yule, alipozongwa na kusukumwa sukumwa huku na kule, akarudi nyuma katika imani na kuingia katika ibada ile ya sanamu, akiongoza kundi la Wanaisraeli ili waridhishe. Kuna mengi ambayo yanatusuka suka na ambayo yanapotukamata sawa sawa, tunabaki katika njia panda, na wakati wa kujaribiwa ni wakati mgumu, kwa sababu pale unabaki na njia mbili: kuanguka moja kwa moja na kuacha njia ya imani, au kulia na ahadi za Mungu ili kurejezwa katika njia iliyo sahihi ya kumfuata Mungu. Kwa hiyo katika neno ambalo tumelipata katika siku hii ya leo, hii ni ahadi ya Bwana Yesu. Anazungumzia juu ya shomoro wawili, na mahali pengine hapa katika Luka anazungumza juu ya shomoro watano kuuzwa kwa senti 2. Picha ya shomoro ni picha ya kiumbe ambacho tunasema kwamba ni hakina thamani. Hakina thamani. Kiumbe duni sana, ndege aliye duni sana. Shomoro wawili, shomoro watano kuuzwa kwa bei senti 1 pale, na hapa kuuzwa kwa senti 2. Inategemea mnunuaji amenunua soko lipi na hali ya soko siku hiyo ilikuwa vipi. Lakini kwa ujumla wake picha inayotakiwa kuonyeshwa ni kwamba ni kama ndege, chakula kisicho na thamani. Na bila shaka katika familia za Wayahudi, wale waliokula shomoro ndio familia ambazo zilikuwa duni sana, na ndicho walichomudu kununua kwa ajili ya kupata milo au kupata nyama. Hawana thamani hao, na bei yao ni bure, karibu na bure. Kwa hiyo Bwana Yesu anajaribu kuleta mfano kwamba kuna viumbe hao ambao tunadhani kwamba hawana thamani, lakini ni viumbe ambao Mungu amewaumba, na hakuna kiumbe ambaye Mungu amemuumba au ameviumba ambavyo havina thamani machoni pa yule aliyeviumba. Kila kiumbe na kila kiungo katika mwili, vyote vina thamani kubwa kwake yeye aliyeviumba, ambaye ni Mungu wetu. Na Bwana Yesu anawakumbusha, iwe ni mitume kama tunavyosoma katika Injili ya Mathayo Mtakatifu, au ikiwa ni makutano aliyozungumza nao kama tunavyosoma katika Luka. Vyovyote vile inavyokuwa, lakini alipenda kusisitiza jambo hili kwamba hakuna kiumbe ambacho Mungu amekiumba ambacho kina thamani pungufu. Vina thamani kubwa vyote vilivyoumbwa na Mungu, na tena vina ahadi ya Mungu ya ulinzi wake, na hili ndio muhimu sana. Hivi vyote tunavyodhani, hata tunavyodhani kwamba havina thamani, tunavyovidharau, tunavyovitazama kwa chini, kwa kebehi na namna yoyote, hakuna kinachokebehiwa mbele za Mungu, hakuna kinachodharaulika mbele za Mungu, hakuna kilicho duni mbele za Mungu. Senti 2 na senti 5 ni vipimo vya mwanadamu na roho yake ya dharau na kiburi. Lakini mbele za Mungu, na Mungu anatuambia kwamba hivi vyote vina thamani kubwa sana. Na Mungu anatoa mifano mbalimbali hata juu ya ufahari wa Sulemani na mavazi yake, lakini kuonyesha kwamba hata maua ya kondeni ambayo tunadhani tu yanajiotea tu yanavikwa vizuri kuliko fahari aliyokuwa nayo Sulemani, kuonyesha thamani anayoiona Mungu katika vitu tunavyodhani kwamba havina thamani. Na Bwana Yesu anawaambia wale waliomsikiliza, anawaambia kwamba ikiwa hivyo ndivyo kwamba kwa shomoro wawili Mungu anashughulika sana na maisha yao, anawatunza na ndio maana wapo, anawajali. Je, si zaidi sana ninyi ambao mmeitwa na Bwana akaweka mpango madhubuti kabisa wa ukombozi kwa ajili yako wewe, si zaidi sana kwako wewe? Na ili kuonyesha hilo, analeta na mfano unaogusa zaidi. Wewe hujawahi kushughulika na nywele zako. Ni mfano tu ambao Bwana anauleta, lakini wa kufikirisha sana. Tunaona mara nyingi tunakwenda saloon, wengine kukata nywele. Mimi huwa sikatagi nywele, lakini wapo watu ambao hawabanduki saloon kukata au kusuka. Sijawahi kusikia mtu akisema hebu hesabu hizo nywele hapo kichwani alafu uniambie bei yake kwa kulingana na idadi. Ninadhani wanapokwenda saluni, hata kama wana vipara wakinyoa, gharama ni zile zile. Kama ni shilingi 10 basi ni shilingi 10 utaitoa, hata kama nusu kichwa hakina nywele, sijui. Lakini hakuna kinyozi anayehangaika kuhesabu nywele, na wala hata we mwenyewe unayekwenda kushughulikia nywele zako hujui thamani yake. Bwana Yesu analeta mfano wa kusema ili ujue kwamba Mungu anashughulika sana nawe. Hata nywele za kichwa chako amezihesabu, zimehesabiwa mbele zake. Una thamani kubwa kupita kiasi kuliko jinsi unavyodhani. Na wewe una thamani kubwa sana ambaye umefungamana na Mungu, umeshikamana na Mungu, unamwamini Mungu na umeweka tumaini lako kwake. Thamani yako ni kubwa sana. Uwe umevaaje, uwe unakula shomoro, uwe unakula chochote, vyovyote unavyokuwa, anakujali na anakuthamini kupita kiasi. Na hata nywele za kichwa chako zimehesabiwa. Na Bwana Yesu ameweka ahadi hiyo ili kutulinda mioyo yetu na imani yetu, tusije tukaogopeshwa na mambo ambayo kwa macho yetu ya kibinadamu tukitazama tunaona ni milima isiyopandika, ni majitu yasiyowezekana, ni mamlaka zisizowezekana. Tukafunikwa na wingu la woga, tukaacha kumwamini na kumwabudu na kumsujudu Mungu na kumheshimu Mungu, tukahamisha hivi vyote na kuvipeleka, ikiwa ni kwa vinyago, ikiwa ni kwa wanadamu, ikiwa ni kwa vyovyote, na kuweka tumaini letu katika hivyo. Kusudi la Bwana Yesu ni hilo. Na mahali pengine katika simulizi hizi anazungumza katika Injili zote mbili akisema kwamba tazama, mimi ninayozungumza nanyi sirini, Basi yasemeni hadharani, simameni juu ya paa myaseme, kwa sababu nawaambia mambo ya kweli, na ndio haya tunayoyazungumza sasa. Lakini vile vile akawaambia kwamba tazama, watawachukua, watawaburuza katika magereza yao mbele ya maliwali kwa ajili ya jina lake. Ikiwa wewe humpi heshima ambayo anaitaka, unampa anayostahili, lakini haifikii ile anayoitaka. Unajua duniani kuna watawala wako hivi, unampa heshima lakini anataka zaidi. Kuna watu wako hivi. Sasa unampa heshima ambayo anastahili, lakini ukimpa kiwango kile anataka anayoitaka yeye, na utakapoacha kufanya hivyo. Na kumbuka maneno ya Bwana Yesu mbele ya Pilato alipomwambia, je, wewe hujui kwamba nina mamlaka, mnadhani ni Herode au Pilato yule, juu ya kuweza kufungua? Akamwambia, wewe usingekuwa na mamlaka kama usingepewa na Baba wa mbinguni. Kuna watawala wanataka mamlaka zaidi ya walionayo, wapewe zaidi ya wanavyostahili. Na Bwana Yesu aliwaonya wanafunzi juu ya hilo. Heshima ya juu kabisa na inayopita zote inamstahili Mungu wetu peke yake. Na tusiogope basi. Nasema msiogope, kwa sababu hao wengine wote ni kweli, tutakaposhindwa kufanya wanavyotaka, wanaweza kutuweka katika mateso makubwa. Wanaweza hata kutuangamiza miili yetu na vingine vyovyote kwa kutuua. Lakini Bwana Yesu anasema hapana. Ninyi muogopeni yeye yule ambaye akiisha kumuua mtu ana uwezo wa kumtupa katika jehanamu. Naam, nawaambia muogopeni huyo. Ni maneno makubwa sana. Na Bwana anatuambia maneno haya ili kutujenga. Pamoja na kwamba tunapokutana nayo, ndugu zangu, sio jambo rahisi kusimama. Ni jambo gumu sana. Kwa sababu ni kweli tabu na mateso vinatisha, na tunayoyapita siku kwa siku yanatisha. Lakini tukumbuke kwamba kuna ahadi hiyo, tuna thamani kubwa. Na thamani yangu mbele za Bwana ndiyo inayonifanya niwe hivi nilivyo. Ninaweza nikayumba huku na kule, lakini katika kuyumba rejea kwa Bwana. Kwa sababu unaporejea kwa Bwana ndipo unapoweza kuzipokea ahadi hizi. Na Bwana anatupa neno hili ili kutujengea nguvu. Inakuwa ni kama akiba katika mkoba wako wa imani, kwamba siku mambo yatakapokuwa ni magumu sana na unaona kupungukiwa, kama ilivyokuwa kwa mitume. Wakati mwingine tunaona tunaposoma Matendo ya Mitume yale, sasa walipoachwa wenyewe wakikimbia huku na huko kuhubiri Injili na mateso na tabu walizopata, basi wakumbuke kwamba kuna akiba ya ahadi kwa wale ambao wanamtumaini Mungu na kumwamini yeye kwa njia ya Yesu Kristo. Je, maana yake ni nini hii? Ni kwamba pamoja na kwamba Bwana anatujua na hata nywele za vichwa vyetu zimehesabiwa, hii ina maana kwamba hatutakutana na machungu na magumu? La hasha. Ni kama nilivyosema, magumu, maumivu, mateso, kero, hivi vyote vitatujia. Vitatujia. Tunasoma katika Injili ile ya Mathayo pale mlango wa 5. Pale Mathayo mlango wa 5 tunasoma baada ya zile heri pale tunaona Bwana anasema, heri ninyi watakapo washutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Na ulimwengu uko hodari sana katika kufanya hiki anachokisema Bwana hapa. Kunena mambo ya uongo, mambo mabaya, mambo ya kuudhi. Kwa hiyo maudhi na kila kitu kitakuja. Lakini kumbuka kwamba yanapoletwa hayo kwako, yanapokujia hayo, ujue kwamba Bwana bado anakuthamini.
Bwana hakusemei wewe uongo. Bwana hakusudii kukuudhi wewe, na Bwana hakusudii kunena neno lolote baya juu yako. Anakusudia kila lililo jema. Na mstari ule unakuja mara tu baada ya zile heri. Wale walio heri ambao katika mlango wa 5 wa Mathayo wanazungumziwa pale, heri wenye walio maskini, heri wenye huzuni, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana watapata rehema. Heri wenye moyo safi. Ndio wale ambao wanasimama katika ahadi za Mungu, wanapokea ahadi za Mungu. Heri hawa ndio watu wale ambao wameamua kumfuata Mungu na kusimama katika njia hiyo ya kumpendeza Mungu, lakini ambayo inageuka kuwa chukizo kwa ulimwengu. Jambo hili tulikumbuke sana. Kwa hiyo si kwamba sisi tunapomwamini Bwana Yesu kwamba tunaondolewa maumivu na kero na maudhi na mapigo na vyote hivyo. Hapana. Na tena katika huu mlango wa 10 wa Mathayo ambao niliutaja kwamba ni mlango pacha unaozungumza simulizi hiyo hiyo, tukisoma kuanzia mstari ule wa 16 mpaka 20, tunaona pale anaangaliza vizuri tu. Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga, nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini watakapopeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema. Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Ahadi zile katika kutimiza lile la kujua kwamba Bwana anatupenda na anatulinda na anatutunza na hatuachi, tunapokea pamoja na hayo zawadi za kwamba katikati ya taabu na mateso hayo, ikiwa hatutaiacha imani. Maana ndugu zangu, tangu kuingia kwenye taabu na mateso, safari ile ya kutembea mpaka kuvuka, unachagua mlango wako wa kutokea katika tatizo. Unaweza ukachagua mlango wa kukubaliana na hayo maovu ili utokee, au unaweza kuchagua mlango mwembamba sana wa kupambana mpaka dakika ya mwisho, kama wakina Stefano, kwamba hata kama ni mauti nikute hapa, lakini siachi Bwana. Lakini mwisho wake una faida iliyo kubwa zaidi, kwa sababu jinsi unavyosimama imara ndivyo na mkono wa Mungu unavyozidi kukushika. Hii ndio siri moja kubwa. Wewe ambaye unalegea unapoingia katika kuteseka kwa majaribu, unayejitoa mikononi mwa Bwana, ujue na Bwana ndivyo anavyokuachia uende. Anakuachia uende, na utapata yale ya muda ulioyataka, lakini hakuna mwisho ulio mwema. Na kwa hiyo Bwana anaweka wazi jambo hili. Ikiwa unasimama katika imani, ikiwa unakuwa miongoni mwa wale ambao tegemeo lako linakuwa kwa Bwana, Bwana atakushika. Msifikiri fikiri katika saa yoyote, hata kama ni kwenye mashtaka yenu na mapigo. Tunajiuliza wakati mwingine, mbona Bwana Yesu alikuwa anaulizwa maswali yale na Pilato na kina Herode, tena kwa dhihaka. Yaani wakati mwingine ukisoma mateso ya Bwana Yesu unasikia uchungu moyoni kwamba mtu huyu mbona alikuwa hasemi? Alikuwa anasema, lakini alikuwa anajua kwamba hawakuwa wanamuuliza maswali ya dhati. Ilikuwa ni unafiki na mitego mitego tu, na haisingesaidia chochote. Maana yule kumwambia kwamba hujui mimi nina mamlaka ya kukuachilia. Una mamlaka gani? Maana na wewe mamlaka yako ulionayo wewe ni mamlaka uliopewa na Mungu. Kwa hiyo Bwana Yesu alikuwa anaona vimitego mitego hivyo na neno neno visivyoeleweka, akaona hata kujibu hakuna faida tena, kwani kujibu kungemsaidia? Maana wale waishapitisha hukumu, walichokuwa anakitaka ni kwamba auawe. Na Mungu akamshika kweli kweli.
Kwa hiyo mtapelekwa huku na kule, utaingia kwenye majaribu, utateswa na ndugu na marafiki, utateswa na wale ambao uko nao mahali popote pale. Utakavyozidi kusimama katika Bwana na kujifungamanisha kwake, Bwana ndivyo anavyozidi kukushika, maana unazidi kuwa na thamani kwake. Na thamani yako inavyozidi kuongezeka kwa Bwana, ndivyo ambavyo na ulinzi wake kwako unaongezeka. Hii ndiyo siri moja ambayo sisi wana wa Mungu tunaijua na tunatakiwa kuijua, na ndio maana Bwana Yesu aliwaambia mitume na wale waliokuwa wanamsikiliza maneno haya. Nimalizie kwa maneno yale ambayo Bwana Yesu sasa alikuwa anazungumza na Baba katika, au alikuwa anatuombea akizidi kuthibitisha juu ya thamani yetu na ahadi ambazo Mungu anazo kwetu. Katika mlango ule wa Yohana, Bwana Yesu anazungumza wazi. Kwa nini mambo hayo niliyoyazungumza kwa nini tuhangaike kujua thamani yetu? Kwa nini tuhangaike kutetea thamani zetu? Kwa nini tuhangaike na mambo hayo? Yaani ukisoma katika Agano la Kale manabii walivyokuwa wanakimbia kimbia wakati mwingine huku na kule, wakitoroka mamlaka, wakitoroka wa viongozi wa dini, wakitoroka watawala wafalme wao, unajiuliza kwamba sasa kwa nini Mungu anaacha haya yanatokea? Lakini hapana, hapana, sio kwamba Mungu alikuwa amewaacha, ndio mambo aliyokuwa ameahidi na yanatokea hayo kwa sababu sisi tu sehemu ya ulimwengu. Ndugu zangu, yaliyopo ulimwenguni na ulimwengu na watawala wake yataendelea kutupata. Katika mlango wa 17 wa Injili ya Yohana 17 mstari ule wa 14 hadi 19, Bwana Yesu anasema, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli. Neno lako, ahadi zako, neno lako kwao na ahadi zako kwao ndiyo kweli. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hatuna namna yoyote ya kuweza kusema kwamba sisi tutolewe ulimwengu. Kwa nini Bwana anatuacha? Na ametuacha tufanye kazi. Sisi ni wainjilisti na mitume, lazima tuwemo ulimwenguni. Hao waliomo tunaowaona wengine wanatupiga saa 11 jioni wanakata shauri kumfuata Bwana Yesu kwa ajili ya ushuhuda wetu, na wanageuka wanakuwa ndugu. Tunakumbuka katika mlango ule wa 16 wa Matendo ya Mitume, Paulo na wenzake akina Sila kule katika mji wa Filipi walipokamatwa, walipotiwa ndani na askari ule kupewa maagizo kwamba walinde vikali sana. Lakini Mungu akafanya jambo pale. Yule yule mlinzi ambaye bila shaka alikuwa akiwatesa, kuna watu wamewahi kupita kwenye mikono ya maaskari na kujua kuna maaskari wengine baadhi yao ni watesaji wazuri. Wale askari yule ambaye alipewa zamu ile ya kuwalinda. Na ndugu zangu, tujue kwamba kulingana na sheria ya Kirumi, maana Filipi ulikuwa mji wa Kirumi unaofuata sheria za Kirumi. Askari wa gereza anapopewa kulinda wafungwa na wafungwa wale wakatoroka, ikiwa wafungwa wale walikuwa wana hukumu ya kifo kama ilivyodhaniwa kwamba bila shaka wakina Paulo wangekutana na hukumu hiyo, ikiwa wafungwa wale watatoroka, basi hukumu ile ya kifo itampata yule askari aliyepewa zamu kuwalinda. Ilikuwa hivyo katika sheria ya Kirumi. Sasa askari yule, tetemeko lile lilipopita wakati Paulo na Sila wanaomba gerezani kule, milango ikafunguka, vifungo vikawalegea wale. Akadhani wale Wafungwa sugu, maana Paulo na Sila wametiwa katika mahabusu ya wafungwa sugu, chumba cha ndani tunaambiwa. Kwa hiyo wale walikuwa ni kama wanangojea hukumu kubwa ya kifo. Kwa hiyo askari ule aliogopa sana, na tunaambiwa kwamba akatoa upanga wake akataka kujiua mwenyewe. Maana ni swala la kuchagua kwamba ama ajiue mwenyewe au angoje auawe kulingana na sheria ya Kirumi. Lakini Paulo akamwambia hapana, usijidhuru, sisi tupo hapa. Ndugu zangu, wakati mwingine tunaachwa ulimwenguni, tunaachwa ulimwenguni na hatuna sababu ya kuogopa. Tuna ahadi za Baba. Tunaachwa ulimwenguni kwa ajili ya kuhubiri Injili. Na kwa ndio Bwana Yesu anasema hawa si wa ulimwengu, lakini wamo ulimwenguni kwa ajili ya kazi hiyo maalum. Tupo kwa kazi maalum katika ulimwengu huu. Tutafanya kazi zetu, tutakula, tutapanda vyeo kazini kwetu, tutafanya mambo yote, tutashika na madaraka makubwa sana katika ngazi zote, lakini tupo kazini. Tunaye mwajiri na Bwana aliye mkubwa zaidi. Tunapoyafanya hayo yote, tunayafanya tukiwa kazini. Lakini vile vile katika Injili hiyo hiyo ya Yohana mlango wa 16 mstari wa 33, Bwana Yesu anasema, haya nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Tunaweza tukawa tunapita katika dhiki nyingi, na wakati mwingine dhiki hizi zinasababishwa na watu ambao hatukuwatazamia kabisa. Shetani ana mbinu za ajabu kabisa. Anaweza hata kuwaamsha tuliodhani kwamba wako pamoja nasi, anaweza hata kuwaamsha walio wetu katika familia zetu wakatugeuka. Anaweza kuamsha marafiki zetu wakawa kinyume chetu. Jamani, imani yetu hii ni ya ajabu sana. Tunajaribiwa kwa namna mbalimbali na tunaingia kwenye mateso ambayo ni mateso bandia kwa sababu mbalimbali. Na wakati mwingine wanafanya hivyo kwa sababu wanajua kwamba hatuwezi kufanya uovu. Wakifitini hatuwezi kufitini, wakisema uongo hatuwezi kusema uongo, wakifanya hila hatuwezi kufanya hila, kwa sababu wanajua huyu ni mtu wa Mungu, hawezi kufanya hayo. Na kwa hali hiyo mateso yetu yanakuwa makubwa. Lakini msiogope, Bwana Yesu anasema jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Na mwisho wa yote tunapata kushinda. Bwana anatupa kushinda. Kama kazi ya Mungu ulimwenguni inaendelea na anatuhitaji kwa kazi tuendelee nayo, tutashinda na zaidi ya kushinda. Na Mungu atusaidie sisi kusimama katika ahadi hii ambayo tunapewa leo hivi na kukumbushwa juu ya mambo makubwa ambayo Bwana ametukusudia. Na jambo hili litufikirishe sana na kutushusha chini, tukitegemea nguvu, uongozi na ahadi hizi kubwa za ajabu. Mwandishi wa Waebrania anasema tunasimama katika wingu hilo kubwa la ahadi za Mungu, na sisi tukumbuke hivyo, tuna ahadi zinazotushika. Mwogopeni yule ambaye akiisha kumuua mtu anao uwezo wa kumtupa katika jehanamu. Naam, nawaambia mwogopeni huyo. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Kwa maana anasema, je, shomoro watano hawauzwi kwa senti 2? Wala hasahauliwi hata mmojawapo mbele za Mungu. Lakini hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Zimehesabiwa zote, na zangu zinajulikana. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Na Mungu atusaidie kukumbuka hivyo. Umeshikwa mkononi mwa Mungu, unajulikana, anajua hali unayopita, anajua. Kazana katika imani, shikilia katika imani, usiachie, na wewe Bwana atakuvusha. Anajua na hatakuacha. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya ahadi zako zinazoleta nguvu na matumaini. Tunakushukuru mno kwa sababu wewe umetupenda upeo.
Na ahadi hizi ambazo umezisema ni kwa ajili yetu. Unatujua Bwana. Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye anapita katika dhiki, katika tabu, katika mahangaiko, katika shida, katika mashaka, katika jina la Yesu Mungu wetu Baba, naomba ukapate kufungua milango. Na mlango tunaoomba ukapate kuufungua ni ule wa kutushika na kutuhifadhi mkononi mwako ili tusidondoke. Maana huko ulimwenguni hatuwezi huko. Huko ndiko kwenye dhiki, tena dhiki inayoua mwili na inayoua roho. Katupe kubaki mkononi mwako tukijua kwamba hapo tupo salama. Kanene nasi zaidi na zaidi kwa neno hili katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amin.